Mwishoni. Hebu tuseme unapofikia mwishoni. Litamke hilo neno afu litafakari, unapofikia mwishoni. Hiki ndicho kichwa cha somo. Na kichwa hiki cha somo nikupe mfano leo. Sina ujumbe wa muda mrefu au masaa marefu, ila nina ujumbe mfupi utakao kusaidia. Mimi ni yule mtu ambaye nimezaliwa kwenye mazingira ya ukulima, yaani sisi ni wakulima, na ninaishi kwenye nyanda za milima Morogoro. Yaani sifa ya Morogoro ni milima. Kwa mimi nimekulia kwenye milima, na kipindi fulani nilitaka kwenda kufanya huduma maeneo fulani huku kanda kaskazini. Kwenye survey ya kwanza nikaenda kwenye milima, nikasema nimeshatoka kwenye milima, sasa hivi siishi tena milimani. Nikakuta kuna kanisa, kuna washirika wengi, kuna uwanja mkubwa wa kanisa, lakini nikasema kwa sababu nimekulia milimani siwezi kumalizia milimani. Nikarudi bondeni. Lakini ushuhuda wangu ulikuwa ni nini? Nataka nikwambie, siku moja nilitoka nyumbani na mzigo. Kule kwetu sisi tunalima sana ndizi, migomba. Hicho ndicho kilimo maarufu sana kwenye mazingira yetu. Sasa katika kuishi huko, kuna siku nilifanikiwa kubeba kwa mara ya kwanza. Yaani nilikuwa mtoto, sasa nakuwa. Kwa mara ya kwanza nilibeba tenga la ndizi lenye ndizi 200. Hiyo ndio inaitwa tenga la ndizi. Ndizi 200. Siku hiyo nilipobeba huo mzigo hapa kichwani, nilipojitwisha kichwani kwa mara ya kwanza haukuwa tatizo. Nilipoanza kutembea kwa mara ya kwanza kama kijana halikuwa tatizo. Tatizo lilianza kutokea nilipokaribia kufika sokoni. Na changamoto kubwa ya njia yetu si barabara, ni njia nyembamba zile. Sasa nilipokuwa nakaribia sokoni, kuna mlima. Ukimaliza kupanda huo mlima ndio unashuka kuelekea sokoni. Sasa changamoto kuupanda ule mlima. Na mara nyingi ukifika hapo kanuni, mzigo ndio nao kichwani, lakini ukishafika kwenye hilo eneo la mlima, tenga lazima lirudi hapa begani. Yaani ili uone mlima unavyoupanda vizuri na uweze kunyenyekea vizuri kwenye ule mlima ambao sio mrefu sana, ila ni mwinuko unaoumiza. Sasa ukifanikiwa kumaliza ule mlima, tenga halibaki hapa, linapanda tena kichwani. Lakini mara nyingi sana kwenye mwinuko huo huo umewaletea watu majaribu. Wengine wanaingia kwenye kulaumu kwa nini mlima umetokea hapo. Wengine kubaki kwenye kulaumu kwa nini soko halikurudi nyuma. Wengine kulaumu kwa nini hakupatikana wa kunisaidia. Na wengi wao wakifika hapo huwa wanatoa mzigo kwanza wapumzike, ili wakusanye nguvu upya waweze kuupanda nini? Mlima. Yaani ni mlima ambao kwa wewe mwenye nguvu zako ukitembea ni dakika 2 umeumaliza. Lakini ukishakuwa na mzigo unashangaa dakika 3, 5 ndio unaumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakati wote kwenye maisha ya kiroho, maisha ya kiroho, watu wanapofikia mwisho katika safari yao ya imani, Katika safari yao ya utumishi, katika safari yao ya kuishi pamoja na Bwana, wanaweza wakafikia kipindi cha kuchoka, kipindi cha kukata tamaa, kipindi cha kuacha utumishi, kipindi cha kuacha kuomba, kipindi cha kuacha huduma. Na tumesafiri huu mwaka toka Januari na leo tuko mwezi wa mwisho. Kuna wengine wanasema nafuu mwaka huu upite. Mshakutana na watu hao? Akasema mwaka huu umekuja na majanga, mwaka huu umekuwa wa matatizo. Yaani wanakuombea uende haraka haraka, wakifikiria 2026 kuna mema. Hicho ni kipindi cha mtu mwenye kuchoka, kwenye kukata tamaa na mambo aliyokutana nayo kwenye safari ndefu ya maisha ya mwaka mzima. Sasa nini kifanyike? Yaani tunapokuwa katika mazingira haya, unajua kwenye safari hii ya mwaka mmoja ulikuwa na wanakwaya 50, umebakia wana watatu. Ndio ujue safari inapokuwa ndefu changamoto zake zile. Ulikuwa unaomba masaa mawili, sasa hivi ukiomba dakika 5 unaona ni mzigo sana. Ulikuwa mwenye bidii sana Januari ilipoanza, ukasema nataka nibadilishe historia, nipande viwango. Ulikuwa uachi ibada, ule mwezi wa kwanza unasema ngoja nifunike makosa yote yaliyopita. Kama sisi wale tulitoka kwenye zile sala za kitubio. Saa ya kutubu mnakimbilia wote kwenda kutubu, mkimaliza ibada dhambi ziko pale pale. Januari mara nyingi inakuwa na uamsho wa ajabu sana. Watu wana shauku kubwa ya kupokea mwaka. Wanasafiri, wanaendelea Februari, unakuja kushangaa Machi, kumbe jamani, kumbe ndio ule ule, mbona yale yale? Yaani kama hakuna badiliko lolote. Safari inaonekana ngumu. Na wengine wanafika mahali wanaacha utumishi, wengine wanafika mahali wanaacha wajibu wao, wengine wanafika mahali wanakimbia familia zao wanaziacha, wengine wanafika mahali wanaacha masomo, wengine wanafika mahali wanakurupuka kukurupuka na kukurupuka, kila mmoja anatafuta njia yake. Yaani kwenye safari hii ya kiroho ina mambo mengi sana. Sasa mimi kupitia ule mlima kule kwetu kuna mambo nimejifunza, nataka nikushirikishe. Nimejifunza kwamba unapofikia mwishoni, ufahamu wako unatakiwa ujue haujamaliza safari. Mwambie jirani yako hujamaliza safari. Yaani akili ikifikiri nimefika wakati haujafika, kuna vitu utavipoteza. Sasa kuutengeneza mwendo wako vyema, ifundishe akili yako itambue ya kwamba sijafika mwisho. Mwisho wa safari yangu unaendelea. Sijafika mwisho. Ndio maana Paulo alifika mahali akasema, sio kwamba nimekwisha kufika, bali ninakaza mwendo. Yaani kama wewe ni msafiri, usiseme nimemaliza mwaka 2025, tarehe zake zimekoma. Unanisikia watu wa Mungu? Tarehe zake zimefanyaje? Zimekoma, ila maisha yanaendelea kama kawaida. Maisha yanaendelea kama kawaida. Na Januari, masaa machache tunapokea mwaka mpya. Yaani tutafika Januari, ukitoka huko duniani kukipambazuka, hakuna hata mabadiliko ya hali ya hewa. Ulipokuwa unakanyaga pale pale, kielelezo itakuwa madhabahuni. Madhabahu haitabadilika, jengo halitabadilika, viti havitabadilika rangi. Ukitoka mlangoni pale, hali ya hewa ni hiyo hiyo, ardhi ni ile ile, hakuna cha bluu wala kijani wala nyeusi. Kwa hiyo safari bado inaendelea, na kwa sababu safari inaendelea, haupaswi kuishia njiani. Au mwambie jirani yako, hupaswi kuishia njiani mpendwa, kwa sababu safari bado inaendelea. Hupaswi kuishia njiani. Yaani safari ya imani isiishie leo. Wakati mwingine kuna watu kama sijajua kama huku nafikiri hamna huko. Huko hamna. Kule kwetu kijijini kwetu pale kule ninapoishi ninapofanya huduma Kunge kule. Yaani mnavyojua mimi leo kanisani watu wamejaa. Yaani waliomo na wasiokuwemo leo wapo. Tulikuwa na mkutano juzi, tumemaliza Jumapili. Jumatatu vijana walikuwa wanavunja jukwaa, akauliza, "Ha! Mbona mnaondoa jukwaa? Kwa hiyo hakuna mkesha?" Dunia hiyo, yaani wao wanaelewa. Tulikuwa tunafanya mikutano yetu sisi Krismasi mpaka tarehe 1. Sasa walipoona tunavunja, mbona mnaona mkesha utakuwa kanisani? Basi tutakuja. Sasa wanaokuja kwenye mkesha mara nyingi wanakuwa kwenye maisha namna gani? Wanafikiria ndio mwisho wa maisha yao. Angalau twende tukaabudu, kuna neema tutapata labda ya kuongezewa siku za kuishi. Kwa hiyo sio wale watu wenye matumaini, ni watu wanaoishi katika wasiwasi. Sasa mimi nakutia moyo wewe mpendwa, usiishie njiani, safari bado, wala usikate tamaa. Usikate tamaa na hali yoyote utakayokutana nayo, kwa sababu wakati mwingine mambo uliyokutana nayo mwaka 2025 hayafikii kikomo. Unaingia 2026 bado yanakufuatilia. Unachopaswa kuelewa, safari bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari bado. Lakini jambo la pili mimi nilichojifunza, unapofikia mwishoni, mambo yakikuzidi, tua mzigo, pumzika kidogo, upate nguvu. Sasa hapa nina maana gani? Katika safari ya imani kuna wakati maisha yetu tunayoyaishi kuna mambo yanayotufanya tuchoke, kwa sababu mzigo mzito kwenye imani unaotesa wengi na kuwasumbua wengi ni maisha ya hatia. Mwambie jirani yako, maisha ya hatia. Mwenye dhambi si jasiri, na watu wengi waangalie mwenendo wao wa kiimani. Ukiona umepoteza ujasiri, ujue maisha ya hatia yamemkabili. Siku moja pale kanisani kuna binti mmoja akaja. Alipokuja tukamgundua kwenye ugeni wake ni mwimbaji mzuri, yaani ana uwezo wa uimbaji, ukimpa maiki aimbe utapendwa. Sasa akisimama mbele hapa kuimba unajisikia raha, yaani wewe msikilizaji unajisikia raha. Baada ya kama miezi miwili tukagundua badiliko fulani.
Tulipogundua lile badiliko, tukamuona kwanza muda wa uimbaji, yani saa ya uimbaji, anakosa ujasiri wa kuja mbele kuimba. Na akisimama mbele kuimba, badala ya kuimba waangalie watu, anaimba kainamia chini. Nikasema hapa pana shida. Sasa mama mchungaji akamfuata, akakaa naye chemba, akamuuliza, mbona sasa hivi sio kama yule? Muulize jirani yako, mbona hata wewe nikikuangalia sio kama yule ninayemfahamu? Umeona, unaona unavyoona shida hata kumuuliza. Muangalie jirani yako, yani muulize, mbona sio kama yule ninayemfahamu? Yaani sasa yule binti alipoulizwa akamwambia, kwa nini mama? Akasema, ninavyokufahamu wewe kwa muda mfupi uliokuwa hapa utakuwa umetenda dhambi. Mwenye dhambi sio jasiri. Akasema sijui. Hivi kuna mtu asiyejua dhambi yake? Si hatusemi. Unajua, sikilizeni watumishi wa Bwana, wapendwa wa Mungu. Unajua ukikosea sema nimekosea. Ukimpa gharama Roho Mtakatifu ashughulike kwenye kosa ambalo unalijua kosa lako, huwa inagharimu sana maisha yako. Kwa hiyo yule binti akaambiwa, sasa mkao akamwambia, moyoni nashuhudiwa hivi, wewe umejiingiza kwenye mahusiano na kijana isivyo halali. Unaelewa hiyo? Yaani ndio point nilokuja nayo. Sasa huo ni ufunuo. Sasa kwa nini tumtese Roho Mtakatifu mpaka atupe ufunuo? No. Wewe umejiingiza kwenye mahusiano na kijana isivyo halali. Kumwambia hivyo akashituka. Akasema, unajua mama, ilikuwa hivi. Story ikaanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa watu wa K, ndio inaitwa KCC. Si ndio hiyo? KCC. Safari bado. Punguza mizigo. Mwambie jirani yako punguza mizigo. Maana usitaki kuachilia, basi fanyaje? Punguza. Unajua kutubu ni kukiri, Baba, mimi nimeiba, naomba unisamehe. Huko ndio nini? Kutubu. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ile namna ya kuishi kwenye ile toba, ambapo sasa unajua kuna tabia mara nyingi haishagi ghafla. Ngoja nikupe ukweli fulani. Kuna binti moja alichumbiwa na kijana. Yule kijana aliyemchumbia akawa anampeleleza binti, akaonekana kwamba yule binti ana wachumba 9. Sikiza ushuhuda huo. Ana wachumba wangapi? Yaani binti ana wachumba 9 pamoja na huyo kijana mwenye wa 9. Kwa hiyo yule kijana ikabidi ajiulize, huyu mchumba niliyechumbia ana wachumba 9. Sasa nani ni nani? Sasa kijana mmoja yeye ni jasiri. Kwa bahati mbaya huyo mchumba amechumbiwa na vijana wa ndani ya kanisa na wa nje ya kanisa.
Alafu kanisani akija mpole, mtakatifu wa Bwana. Sasa kijana huyo akawa jasiri, huyo aliyokoka, akamwambia hivi, rafiki yangu mpenzi, nataka kukuoa, ila kwenye utafiti wangu nimegundua una wanaume 9 wanakufuatilia kutaka kukuoa. Sasa naomba unithibitishie ni kweli au si kweli. Akasema kweli. Hiyo kesi mchungaji hajui wala mama mchungaji hajui. Hiyo masuala ya wachumba hao wawili. Akamwambia sawa, sasa nikupe ushauri. Sio mbaya kwa sababu ni maamuzi yako, ila ushauri wangu wa busara ni huu. Naomba basi wapunguze. Yaani kuna namna, yaani kwamba uwapunguze mpaka ufike mahali basi ubaki na ngapi? Wawili. Ambapo hao wawili mimi nikiwemo sawa, nisipokuwepo sawa, ila baki na wawili afu nitakupa ushauri. Kijana wakapambana na mchumba wake mpaka wakabaki wanne. Sasa alipobaki wanne, hiyo kesi ikanifikia. Kwa sababu ikaonekana hao wanne ving'ang'anizi. Kila mmoja anasema ninakuoa, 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 ninakuoa. Kwenye hao wanne pamoja na huyo kijana aliyemshauri. Sasa akanifuata akaniambia, mchungaji, kuna issue namna hii. Akanielezea, nikamwambia, ah! Nikamwambia kwanza pole, maana umechoka hapo ulipo. Kama kutengeneza watu 9 umepruni wote mpaka umebaki wanne, umejitahidi. Sasa wewe nikuulize kijana, una mpango wa kumsaidia waishe wote? Akasema mpaka sasa hivi tumekubaliana ikifika mwezi wa pili wamebakia wawili, lakini mpaka sasa ninavyoongea wamebaki wanne. Nikamuuliza, kwenye hao wanne wewe usipokuwemo kuna athari itakayopatikana? Akasema mimi sina shida. Tena mwenyewe nimempa uhuru. Kwenye hao wanne nikiwemo, kama mimi ndio nataka nikuoe sawa, nikione kama nimekosa mwenzangu achukue, mimi sina shida. Kaambia basi ngoja nikuombee wewe, wewe ni jasiri sana. Ila endelea kumshauri abakisha angalau huyu mmoja. Haya, wakapambana wakabaki watatu. Hao watatu nao ving'ang'anizi, punguza punguza, gombana, lalamika. Mwisho wa siku wakabaki wawili. Walipofika wawili, akamwambia sasa fanya maamuzi, maana ulipofikia ni pazuri, kwa sababu tumebaki wawili, mimi na mwenzangu. Sasa mimi nakupa maamuzi, kwa sababu mimi nina maamuzi katika hao wawili. Uchague. Kama unanitaka mimi, mkatae huyu. Kama unamtaka huyo, nikatae mimi. Na mimi niko tayari. Binti akasema, kwanza umenichelewesha huu mwaka wa pili sasa, alafu umenichumbiaga, siku zinakatika. Kwa mimi ninavyoona, wacha mimi nimfuate huyu.